Mwimbaji na mwana hip hop kutoka nchini Kenya, King Kaka au Kaka Sungura, hii leo ameachia nyimbo yake ya Wasiwasi, nyimbo ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu, kwa maana hivi karibuni amekuwa akitizi, niweze kusema hivyo, baadhi ya vipande vya video ambazo zinamuonesha mwanadada mmoja akiwa mjamzito akiwa anacheza nyimbo hiyo ambayo wengi walikuwa wanasubiria kwa hamu. Kama nilivyoweza kuambia, nyimbo hiyo inahusu masuala mazima ya kupati. Bila shaka ukiwa na mtoto mkali fulani hivi, mnaenda katika sehemu na kupati na kuburudika kwa ujumla. Ni nyimbo ya kufurahisha tu, haina ujumbe au kutoa elimu kwa baadhi ya watu. Sasa katika video hiyo amemshirikisha Eggy the Dance Queen. Huyu ni mwanadada ambaye katika page yake ya Instagram anajitambulisha kwamba yeye ni dancer premier, lakini pia ni choreographer, lakini pia ni content creator ambaye anafanya kazi zake huko nchini Kenya, na kwa sasa mwanadada huyo ama dancer huyo ni mjamzito. Sasa King Kaka ameamua kumtumia binti huyo ambaye kwa sasa ni mjamzito katika video hiyo ambayo ameleta utofauti fulani hivi kwa kumtumia mwanadada huyo ambaye kwa sasa ni mjamzito, na ameonekana kuyarudi kwelikweli katika video hiyo, yani ameonekana kufanya vizuri sana katika video hiyo, amenogesha niweze kusema hivyo, na ndio maana King Kaka yeye mwenyewe katika moja ya comment yake ameandika, Eggy the Dance Queen, nasikia watu wanasema ati mtoto pia atakuwa dansa, akitania hivyo, na watu mbalimbali wakija katika comment wakijaribu pia kutania. Huyu anasema kwamba power of woman, akiandika hivyo akimsifia kwa kile ambacho amekifanya. Anaitwa Ili Ndunge, anasema we si mtoto anaona, great job mama, akiandika na Fastin Don. Ronaldo Ton amesema mnatesa watoto walai. Akorini anasema kwamba nahurumia mwanaume alipeana tu mimba, ameandika hivyo. Shadow Dons ameandika ball itaanguka, akiweka na vialama vya moto na kucheka, akiwa anamaanisha kwamba mimba itadondoka. Mwingine kwamba anasema kwamba I salute here, yani anasema anaitwa Mels Weche, ameandika hivyo. Kemi Yaga anasema ako na wazimu huyo, huyo mtoto akisima kwa tumbo atafikiria ako na hosi anazaa. Salute you Queen the Dance, ameandika anaitwa Esther Hunj. Mwingine anasema huyo mtoto atakuwa analala sababu ashachoka, utakuwa huna stress. Na kama nilivyokuambia, nyimbo yenyewe inahusiana na masuala ya kupati hivi, lakini pia masuala ya kumiliki mtoto mkali. Nyimbo inafahamika kwa jina la Wasiwasi, na katika verse ya kwanza King Kaka au Kaka Sungura anasema kwamba bila wasiwasi, kisha anaanza kwa kusema haitaki hasira, the rule is back, wacha nipange laini, the convict is cons, wacha imange maini, leo nakata maji sinionyeshe majini. Kisha anaendelea tako homeless, nitaenda na mini, nitaenda na mini, I fall for you kama embalamba, we ni mkika danda, ebu ni show ulipewa nini na mama, mama shake your bam bam, kiuno ni fiti vile unajitupa, ish so unanichosha, so unanichocha, mikono tupu mi si mkono glue, naweka shida chini natupa mikono juu, tunabugia mabia na makali tunachea, na masela tunaserebuka, na vile nina pesa waresha wameweza nichafua meza, ufala mi sitaki, na kama ni wangati hiyo pati haunipati. Hiyo ni vesi ya kwanza katika vesi mbili za nyimbo hiyo ya Wasiwasi ambayo imeimbwa na King Kaka aka Kaka Sungura, na kama nilivyokuambia katika nyimbo hiyo aliyependezesha zaidi ni mwanadada Eggs the Dance Queen ambaye anaonekana katika video hiyo akiwa mjamzito, lakini akionekana kucheza vilivyo nyimbo hiyo ya Wasiwasi ya King Kaka aka Kaka Sungura kutoka huko nchini Kenya. Nini maoni yako kwa ubunifu alioonyesha Kaka Sungura kwa kumtumia mwanadada huyu katika video ambaye ana ujauzito? Anaonekana akiwa na ujauzito mkubwa kabisa ambapo anaelekea kujifungua, maana yake ni mimba kubwa kabisa ikiwa inakaribia kutimiza miezi 9. Tujajiane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.